سيد الأنام وآله وصحبه أجمعين.
Eh.
أحييكم بتحية الإسلامية الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Atamaliza utampa simu hii. Mimi nimetoka kusimama.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Unakupa dawa dogo leo. Naam. Kaida.
إخواني في الله، أنا أخوكم في الإسلام، اسمي Muhammad ibn Juma.
Wapi huko? Home. Ametoka. Yeye anakuja.
Ndugu Waislamu, mimi ni ndugu yenu katika Uislamu, kwa jina naitwa Muhammad ibn Juma. Ataallam fi safi al-khamis, ninasoma darasa la tano fi lmadrasati Sadanatul Islamiyya min Mongomongo. Jalastu amamakum liqasdi takhriji ajwiba almasail. Qad sami'na shaykhana fi lislami, tumemsikia shekhe wetu katika Uislamu, annahu yasal, hakika yake yeye anauliza, ma maana nikahu lughatan wa shar'a, nini maana ya ndoa kilugha na kisheria? Annikahu lughatan, ndoa kilugha, dhammu walwati'u, ina maana ya kukusanya na kuingilia. Wa shar'a, na kisheria, aqidu yatadhammanu ibahatu lwati'i, ni kifungu kinachokusanya uhalali wa kuingilia. Wa arkanuhu khamsat, na nguzo zake hiyo ndoa ni tano: zauju wa zaujatu wa waliyu wa shahidan wa sighat. Kwanza apatikanike mume na mwanamke, washahidani na mashahidi wawili, wasighatu, na pia lipatikanike tamko. Wallahu a'lam bisawab.
Naomba niulize swali lingine. Je, ni kwamba kitu akiacha mtume hivi ni kweli kinakuwa ni haramu kwa sababu mtume hakufanya?
Idha taraka an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam shay'a fayahtamilu wujuhan ghayra tahrim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiacha kitu akawa hajakifanya, zinabebewa njia nyingi ambazo si za uharamu. Na katika kuacha kuna aina zake. Aina ya kwanza, an yakuna tarkuhu adatu, huwa kule kuacha kwake ni desturi. Kudima ilaihi sallallahu alayhi wasallam dhibbun, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipewa nyama ya fisi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaichukua ile nyama akataka kuila. Faqila innahu dhibbu, akaambiwa kwamba huyo ni fisi. Faamsaka anhu, akajizuilia kuila ile nyama. Fasuila ahramun huwa, akaulizwa je, ni haramu huyo? Faqala la, walakinahu lam yakun biardhi qaumi, si haramu isipokuwa huyu kwetu kule hayupo. Faajiduni aafahu, mimi nikaona bora nimuache. Ikhwani fillah, ndugu Waislamu, hapa zinabebewa njia mbili. Ya kwanza, idha taraka an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam inna istiqdhara la yadullu ala tahrim. Njia ya kwanza, kuona kinyaa si katika moja ya kuwa kitu hiko ni haramu. Wallahu a'lam bisawab.
Naam. Swali la pili, swali la tatu na la mwisho. Tunapata shida sana. Chele ghali, tunaalikana kutoka mbali, lakini pia tunapata maneno, jambo hilo haramu, jambo hilo bidaa, maulidi. Hebu tupe jawabu shekhe, swala hili la maulidi likoje? Kwa sababu ikiwezekana tuachilie mbali sisi.
Ikhwani fillah, bisiyaqi alwaqt saukhbirukum bilikhtisari. Ndugu Waislamu, kwa kuchunga muda nitalieleza suala hili kwa ufupilizo. Anna almaulid masdar walada, maulidi ni masdar ya walada, masdar mimiyu ni masdar mimii. Unaweza ukasema maulidu nabii sallallahu alayhi wasallam fi yaumi lithnain, inakuwa ni dharfu zamani. Mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa siku ya Jumatatu. Au ukasema maulidu nabii sallallahu alayhi wasallam fi Makkah almukarrama, ukasema kwamba mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa Katika mji wa Maka mtukufu. Ndugu Waislamu, anna almaulida amrun istahsanahu alulamau walmuslimuna fi jamii albilad. Maulidi ni jambo ambalo limeonelewa uzuri na wanawazuoni na Waislamu katika miji yote. Fahuwa matlubun shar'a, na suala hili ni lenye kutakiwa na sheria ya Uislamu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibatahu, utakapotaka kufanya jambo lolote basi zingatia mwishoni kwake. Fa in kana khaira, ikiwa mwishoni kuna kheri, famdhi, tekeleza. Wa in kana sharra fantahi, na ikiwa kuna shari basi liache. Kwa hiyo wanazuoni wameonelea kuwa amali ya kufanya maulidi ni amali ambayo mzuri, ndani yake kuna kheri, na hiyo kheri imeruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair la'allakum tuflihun, enyi ambao kwamba wameamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoitumia harfu nidaa kuwaita waumini inakuwa litadhim, ni kwa ajili ya kuwatukuza, na muda mwingine anatumia harfu nidaa kuwaita makafiri kwa ajili ya kuwadharau, kama alivyosema ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Hapo ametumia harfu nidaa kwa ajili ya kuwapuuza na kuwadharau makafiri, lakini Mwenyezi Mungu ametumia harfu nidaa vile vile kwa ajili ya kuwaazimisha Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba wameamini, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum, rukuuni na sujuduni na mumwabudu Mola wenu, la wafa'alul khair, na fanyeni khair, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ayuha alaziz, fa kalimatu khair, ili tamko khair, fiha al, hilo neno khair kuna al, linaitwa aljinsiya. Yashmulu kullu ma yurdhi llaha wa rasulahu, inakusanya kila kheri yoyote ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, naomba mtosheke na haya. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Umussalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, atuzwe.